PR. People think for themselves. And I believe people are in this platform, that's the people that I'm talking to. Hao ndio watu mimi naomba msamaha. Lakini kama wewe ni mtu mwenye unanichukia, uko na chuki zako, uko na umbea, you are easily moved with emotions, huna msimamo, ujielewi, hauna mbele wala nyuma, mimi sikuombi msamaha and I don't need anything to do with you. Period. Siwezi danganya. Now siwezi danganya. Mimi I'm only apologizing to the people who truly believe in me, people I've been with, people that have worked with me. Ndio maana mimi nasemanga hizi vita zingine zinaletwangwa na watu wenye hata hawana haja na maisha yangu. Mimi hata ukimtajia watu wangapi wenye tumekosana na hii platform, you can name them. In fact, mimi sijaikosana na mtu yoyote kwa hii platform. Watu wenye nimekosana na kwa hii platform is people that have either dated, we have been in a romantic relationship with, and most of them, 90% of them, we are in good terms. Tulikosana na nani? Tulikosananga na Hannah the first time, she's my wife right now. Kosana na nani? Na Sabrina, she's my best friend right now. Paris, she's my best friend right now. Huyo mwingine siwezi ongelelea. So ni life, let me tell you. Mimi sijai. Anyway guys, it is what it is. We live to fight another day. We learn from our mistakes. Lakini wacha nikwambie mimi, Kapunye, I can tell you this straight to your eyes. I do not fear you. I don't care what you have planned for me.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Kapunye alifanya nikafutwa kazi.
Samir,
Kula, sasa niko na hamu ya kukula chakula. Wakati nilikuwa na dosi sana kukula chakula.
Samir,
Ate keri achukue kiatu.
Uko serious?
Samir,
Sasa niko na hamu ya chakula. Wakati uko msota kumbe unakuanga na hamu ya chakula hivi. Wacha nikule na hivi.
Samir,
Niambie.
nataka kuongea na wewe, usinishukishe tafadhali.
Keri.
Hata mimi ameniuzia uoga.
Pandishie Keri achukue kiatu.
Talk to me, baby girl.
Mimi niko na shida kiasi. Nilikuwa Gulf.
Okay.
Nilikuwa Gulf.
Nipe Keri.
Siwache huyo amalize kuuza viatu kwanza, alafu tuongee tafadhali, usinishukishe.
Okay, wacha nilipe hiyo do ya wenyewe. Nani alikuwa anauza? Judy, niko na deni yako ya how much?
Leo heri msungu.
Judy, niko na deni yako ya how much?
Keri ame tano hapa.
Judy, si uongee. Shwari. Tamima, niko na deni ya Judy ya how much?
Tano. Viatu tano. 1K.
Haki Judy, hiyo si ukweli. Judy, niko na deni yako ya how much?
1,000 viatu ni 1K.
Haiwezi kuwa 1K.
Samir, wageni wote.
Keri ndio amebaki.
Bro,
Umepandisha Keri.
Judy, umeuza 1 peke yake moja.
Samir,
Keri.
Niambie, Borabu, niambie brother.
naomba niondoke alafu na ku text namba yangu. Alafu tutaongea.
Okay, asante. Ndio maana ndugu.
Ndio mono, ndio mono, ndio mono.
Okay.
Guys, have a good night, have a good evening.
Thank you.
God bless you.
Judy, umeuza 1K.
Bye bye.
Judy. Seriously. Uko sure? Ako na nini mbaya leo? Network mbaya. Judy, nipe namba yako nitumie tu ndo. Nikusupport alafu utapeana. Judy, nipe namba yako tu. 07
0700 times msomee.
07 guys. 07. Anaitwa Mwikali. Machi 25. Nini hiyo? Sijaelewa.
0725
Hold on. Niko na deni yake. Ngoja kidogo. Sijui kama hii imeenda by the way, I think ime. 0725
48
25.
072548 3237.
Ni how much?
2500.
Okay, thank you mama. Nimekutumia. You are the best of the best. Shit. Transaction failed. Try again. Continue. Send. Pause.
Ya mumeweka hapa big screen ako na shida gani?
Anakupenda.
Nangoja mmalize ndio muongee.
Eh.
Samir sasa.
Poa.
Samir, niko naomba kama unaweza buyia mtoto wangu dawa, ako na sickle cell.
Hiyo ndio nini?
Ugonjwa yenye ako nayo inaitwa sickle cell anemia.
Oh, nataka nini dawa ya kuongeza damu kwa mwili?
Eh,
Hiyo inauzwa how much?
ni 15 hydroxyurea.
07.
98 12 40 53.
Jina ni Faith.
Eh, Faith Onyango.
Mimi nimetumia yenye nilikuwa nayo.
Asante Samir, ubarikiwe.
Mungu akuonekanie mtoto wako, pole kwa mtoto kuwa mgonjwa.
Asante.
Karibu. Anyway guys, ndio hivyo. Muda mtu ukiwa huna kazi, tumbo inapanuka, unaanza kukula. Ninakula non stop. Sishibi.
Mani.
Unaona sishibi.
Samir, nataka kuongea na wewe.
Sishibi ninakula.
Sasa
Na ninakula.
Oh.
Samir.
uko aje Samir?
Niko poa, mambo?
Poa.
Niambie.
Nilikuwa naomba kama unaweza ni bless na pamba za mtoto.
Hakuna kabisa?
Eh, sina.
Kama si how much?
Ni 700.
Yaani hakuna 700 mtumie guys. Kama kuna 700 atumie. Tuone kama kuna mtu kuna 700. Demo wa TikTok. Ako wapi? Unaona? Unaniona? Unaona? Sasa nakula.
Mm?
Unaona vile nakula baby girl?
Ndio huyu mimi. Akida meza mate niko karibu kumeza roho.
Kutwa kazi ndio ujue.
Naona aki niko karibu kumeza roho.
Kutwa kazi ndio ukuwe na appetite ya kukula. Venye nimekula tangu juzi.
Samir, kwa nini mimi usikizi shida yangu?
Niambie, uko na shida gani baby girl?
Mi kesho tunaenda Nyahururu na sina pocket money.
Unaenda kufanya nini Nyahururu of all the places?
Tunaenda mazishi.
Nataka pocket money ya kwenda kukula lunch ama ya kwenda kupea lambi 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 lambi.
Rambirambi simufu alikufa peke yake. Na nataka ya kwenda kukula lunch.
Ya kukula lunch tu ndio unataka, utaki mkufi akufe peke yake.
Eh.
Hebu nitumie ya pocket money wewe, wacha mchezo. Lakini Samiri unakula vizuri, nimemeza karibu nimeze roho.
07
92 577
577
575.
575.
Captain.
Hey, Nancy. Nancy, Nancy. Judy mgani ndio haijafika? Judy surrender. Judy nimtumia 2K. Huyu mtumia 1000. Okay. Judy ako home. Judy lazima amepata. Kama hajapata, that's a big mistake because Judy ako home. Sasa sijui venye naangalia. Mimi najua tu nimetuma. Because nilisema it's sent. Imekata na ilisema send, imagine. Tunaweza mtumia tena. Si ni mtu wetu akipata anaweza saidia mtu mwingine. Tumtumia tena.
Aya, namba yake ilikuwa, namba ya Judy ilikuwa 0700 07 73 53.
Nilikuwa nimtumia 2000. Niko. Mimi nimtumia 2000, so acha tutumie 2000 tena. Anaitwa Mwikari Msau. Imeenda. Kama sio jina yake. Mimi nishatuma already. Mara mbili.
Samir,
Samiri yangu ijafika.
Nilituma kitambo ilifika, yake ilifika kitambo.
Samir niongee ama
Nani anataka kuongea?
sijui kama umemalizana na huyu ni Umeri.
Sijui hata. Ongea tu. Ongea, hii ni maskini nifanya nakula hivi guys. Ongea, mimi nawasikiza.
Oh, mi nilikuwa Gulf, alafu nikashikwa, nikadipotiwa, job yangu ikaisha. So nilikuwa nataka mtu anaweza nisaidia nirudi juu hadi nilinyang'anywa hadi passport.
Ulifanya nini kwani wakikufanya kama captain?
Ulikuwa Kemboi, sema hivyo.
Of course siwezi sema sikuwa.
Sasa uko wapi? Uko bado huko wamekushika uko ndani ama?
Hiyo sasa kukuwa Kemboi, kwani nani alikuwa amekutuma utoroke?
Ah, sasa wewe sasa mbona unanijudge?
Mm.
Siwache nijiexplain.
Rosi tu ongea, ongea, endelea. Wachana na demo ya TikTok anakuwa.
Ah, so nilikuwa nje nikashikwa nikadipotiwa captain, passport yangu, so sina passport. Naweza taka ni apply passport ni travel tena. Juu sasa siko job.
Sasa uko wapi? Uko Kenya ama uko Machu?
Eh, niko hapa Kenya nilidipotiwa bila anything.
Oh, unataka kutravel kwenda wapi tena?
Pali tu yoyote, country yote hata kaa ni Gulf tu, pali tu yoyote ninapata tu. Bora tu nikuwe na passport. Shida yangu ni passport sahi, but chance za kutravel siwezi kosa.
Uko how old?
Eh?
How old are you?
Nafikisha 30 August.
Utafute tu bwana mzalie watoto akutunze. What do you guys have to
Niko na watoto wawili.
Tafuta bwana sasa.
Eh, wako but saa shida, si unajua tu huku Kenya. Saa unajua huwezi kaa chini utegemee mtu. Taka kujituma kiasi.
Eh, lazima bwanako. Hata mimi venye nimefutwa kazi hivi bado bibi yangu bado ananitegemea, imagine. Hmm? Mwanaume lazima mwanaume unategemewa hata wakati una job. Bado wewe ndio, mi bado ndio nitalipa rent hata kama sina job. I have to think outside the box. Unaona venye nakula hii samaki hivi.
Mm.
Bado nafikiria nitalipa Nitalipa rent aje? Itanihit baadaye, but I have to pay rent. Siwezi sema eti, oh, sasa nimefutwa kazi sina pesa ya rent. I have to think outside. Sasa wewe, my advice to you, si ati sikutaki kukutumia dodo, nitakutumia, but usiende Uarabuni tena kuenda kufanya hizo kazi za nyumba.
Mm.
Huh? Wewe tafuta bwana mwenye atakupenda na watoto wako wawili watatu, Tuanze maisha bana. Because life, acha nikwambie, life is so useless. In fact, if there is something that is very useless in this world that we live, ni maisha. Maisha is very... Unaona sasa uko 30 unaingia 30.
Mm.
Probably, God forbid, probably umeishi, you have already umeishi already half of your life. Sema kama unaenda kukufa ukiwa 62 ama 60, already umeishi half of your life. Unaona? Na hiyo half of your life yenye umeishi is the best years of your life, kwa sababu hapo ndio ulikuwa mdogo, uko na nguvu, you are positive, uko energetic. Unaona?
Mm.
Usingoje ukuwe kama Kapunye mwenye ako so bitter. Unaona venye Kapunye ako so bitter sasa? Anaruka ako full time job ya mission angamiza Captain Sammir. Ni kwa sababu aliwaste time yake akiwa msichana mdogo, akajifaka, hana maisha, hana mbele wala nyuma, sasa bado anabangusa matako. So the only thing she can do ni kupigana na captain na kuanza kuchunguza captain anakula nini, anafanya nini, anafanya kazi wapi, apige simu huko amharibie kazi. That's the only thing she can do. Other than that, she has nothing to offer. She's actually going to die very soon. Hiyo tu ndio anangojea akufe. Na tutamsahau tu hivyo karibuni. Na mimi hiyo time amekufa, I will still be here doing other things. So usikuwe kama Kapunye. Wewe find a man and uendelee na maisha yako. Hiyo pesa yenye pengine nitakutumia ufungua biashara, cause hata hiyo ukienda huko unaenda kutafuta pesa ndio kuja kufungua biashara, si ndivyo?
Mm.
Afadhali uanze kuuza nyanya sasa hii ukiwa na familia yako, you enjoy the moments. Hata mimi narudi Kenya kuuza nyanya, so we are on the same page. Hata mimi narudi Kenya kuuza nyanya, so tuuze nyanya tukiwa na familia. Mungu akitubariki,
Mm.
Ndio twende majuu tukiwa na familia yetu sote, tusiache familia nyuma. Life is so stupid, my friend. Hata nikikupea hizo pesa zote zenye unataka sahii, you still want it. So unataka pesa ngapi? How much do you want to start a business?
Ni yoyote naweza anza kuuza viatu. Hiyo ndo kenye naweza chua na manguo za mademu.
Kiatu mtu mtushi. Hebu ambia watu wakuchangie 10K. Tuone kama wanaweza changa ngapi. Tuone kama uko na nyota ya kuchangiwa.
Lakini mudemu wa Pampers hukumtumia. Ulisahau.
So niweke hapo namba ama Samira.
Nilimwambia nitamtumia lakini sisema nitamtumia ngapi. Angoje huko. Tuache tuchangie huyu mwenye anataka kuanzisha biashara kwanza.
Niweke namba, niseme namba
Mweka namba, andika namba alafu moderators waipini huko chini. Tukuchangie.
07 17 32 35 29.
Moderators, ipini hiyo namba huko chini. Moderators,
Kuna kibanda nimekushikia Samiri, sijui ama unakuja haraka.
shika hiyo kibanda bana, kwa maisha ni ngumu.
Nilikuwa nimekushikia wanalipisha 500 monthly.
Nitalipa for 2 years.
Na Samiri yangu ijafika.
Ulinipea namba ingine basi.
Imagine, angalia Samiri, wacha mchezo. Unataka kesho nikose mazishi?
Iliniambia hapa vizuri, transition has been delivered.
Hebu angalia.
Nilikwambia hata China, si nilikwambia China ukasema ndio.
Ako tena. Alafu
07
Bado haijafika, imagine.
wale wamenunuliwa, ule amenunuliwa kiatu, chukua namba ya Judy No Surrender kwa bio, alafu mpange na yeye mambo na delivery.
17
George, hiyo namba inakaa kama filtered hiyo. Filtered haiwezi onekana.
Mbona?
07 17 32 35 29.
Wow.
Italeta Rose.
Kabisa naonekani watu wamtumie do.
Tamima, haionekani?
Imekuwa George ameinini hapo inakataa.
Jaribu tena tuone.
32 35 29.
Ndio hiyo hapo. Venye tu captain amesema si lazima kurudi Gulf, unaweza kuwa hapa Kenya na ufanye kitu. Mi pia nilikuwa Kemboi na ndio niko home, nilikam 2019 God anatenda, ni kujiamini tu, alafu mambo inafanana.
Yeah. Mm. Mm. Well, asante.
Yeah.
Juu mi nilikuwa, by the way, mi nimekuwa poa, hata ukiangalia picha zangu utaona nimekuwa tu life poa, but
Itakuwa sawa.
nimerudi like square one kabisa, niko tu chini kabisa.
Alafu pia home pia unajua mboga za home pia hizi za kuchorwa si kama venye tulikuwa majuu, unaona?
Mm. Mm.
Inakuwa dokoa.
Mm. Sawa. Asante kwa advice.
Yeah, itakuwa sawa.
Mm.
Hata mi narudi kuuza nyanya na nitauza nyanya vizuri sana. Kwanza mi nitakuwa muuzaji wa nyanya mkubwa Kenya mzima. Na nitauza nyanya hadi wenye walikuwa wanachukua Kenya washangae. Kumbe the brother captain Kenya kuja kuuza nyanya hivi venye. Achana na watu. Watu wako na wivu na chuki, wanatakia watu mabaya. It never went to be captain. No.
Hata mi niliuzwa na beshte yangu mwenye nilimshughulikia akakuja huko, ndo aliniuza ndo nikashikwa.
Hivyo ndio kuna kuanga.
Ah, inakuwa aje siku ikifika imefika. Siku ikifika imefika. Hata sasa blame.
Everything happens for a reason.
Yeah.
Mm.
Tamima,
Hiyo ilikuwa siku yako imefika.
Tamima, don't even pray with me.
Fika hizo muda yote.
Tamima, unaona hizo do zote zimeenda na mnasema mpati do, zinaenda wapi?
Yes.
Angalia, zimeenda kila kitu imeenda. Nimepaki na 3.
Imagine hata mimi sijapata.
Kwani zinaenda wapi?
Bado inakaa.
Mtu anaangalia aje balance, angalia zimeenda ukweli. Tulikuwa tumerudi 18,000, sasa niko na 3000. Kwani zimeenda wapi? Ndio hizo.
Mniweke hiyo namba hapo Tamima tafadhali.
Imagine yangu haijaingia bado. Nimeangalia nikaona bado niko na Fuliza.
Kwani mtu anaenda wapi akiangalia kwa M-Pesa WhatsApp? Kwa hiyo M-Pesa app, mtu anaenda wapi akiangalia transactions?
Unafinyanga hapo simo. Abu,
Nifinye, nimefinya once.
ah, hujafinya hivyo vile nimekuambia. Rudi hapo kwenye ulikuwa.
Nimeweka password. Walikuwa wanataka niweke password, nimeweka password.
Aya. Hapo kwenye kuna hiyo message hapo juu, si kuna hapo yenye imeandikwa sijui si or.
Na nimesema transact services grow. Oh, ndio hii. Ngoja ngoja ngoja, ndio hii. Ndio hii hapa.
Mary, unaongeleshwa hapo chini na Daisy anakuuliza Pampers ni how much.
Nimepata bado nawaambia ndio nimetuma.
Daisy ni 700.
Okay, ndio hizi. Nimetumia mtu mwenye anaitwa Mwikari Msau 2000, Faith Anyango 1000, Emma Jeremia 2500, Frank Mangare 500, Anna Waithera 2200, Frida Mike.
Amepata. Amepata. Captain si upandishe Sponyo Wamboi.
Yeah, si unasikia yangu haiko Samir.
Captain pandisha Wamboi Sponyo.
Mi ni sponyo ama mi napanda nipatiwe za Duncan.
Samir, yangu haiko, si umesikia?
Captain ndo huyu Sponyo Wamboi amepanda hapa juu.
Namba yako tena?
0792
Aha.
577
Aha.
575.
Captain Sponyo Wamboi hapo hapa juu.
Onyesha Nancy.
Achani niwaitie sponyo. Mi pia nataka nipatiwe za Duncan sai na Samir.
Wewe utupee, si hata upeane kwa
Aya, kuna namba hapo hivyo tuna nini? Tuna pin hiyo namba, tuna support Rosie anataka kuanza biashara ex Saudi.
Wambui sina watu hata 10.
Ah?
Tutumie hata watu 10 breakfast ama pesa ya biashara.
Mi Samir, mi mwenyewe hata sijakula dina.
Wenye unasandi tu peke yako unasandi kama mtu ni umeshiba na uko sawa.
Ah?
Wewe pengine
Wamboi ni sponyo.
Mtu ameshiba na kaanga aje Samir.
Wewe pengine nikupee tu dick kwa sababu una sound tu umeshiba na do. Uko state gani nikuletee?
I swear to God.
Pia kwa state gani? But then kwa una sound kama Mkisii. Mkisii uko wapi? Nga yore state yore.
Mi ni Masai Samir.
Amekuja kutusupport. Captain amekuja kutusupport.
Yeah, but ana sound kama mtu najua anaweza kuwa ni ex wangu by the way, acha nimchunguze kwanza kidogo.
Ni msupportive sana Wamboi.
Samir koma. Mi nimekuja mnipatie. Hebu Samir nitumia Dunkin Donuts.
Tulisoma na wewe wapi?
Nipe nini Cash App ama Zelle?
Tulisoma na wewe wapi?
Eh, umekumbuka kwenye tulisomea, right?
Una sound familiar, ni kama umeongea unajua
I know.
nimesikia niko home. Hmm?
I know. Mbona usisikia tuko mbona ulipoteza namba yangu after nimekupatia?
Sasa siwezi pata nipatia tena.
Itabidi uiangalie kwa nini yako kwa GM.
Nitaangalia
Ai, si tumalize ndio utupe chai.
Sisi tumemaliza.
Okay, malizeni.
Sisi utapata do bado?
Mi nimepata ndio maana ninakimbizana na chai na Diana Rose.
Eh, chai. Kapunye, unataka chai ya Kapunye? Kapunye yako na chai gani?
Ona demo wa TikTok today hatuko kwa negativity, tuko hapa hivi positivity, tujengane. Hatuko hapo hivyo kwa unegativity, tuko kwa positivity, tusapotiane sisi kwa sisi.
Unajua unaniambia hivyo kwa sababu hajakuguza. Mimi unaona niko na saba.
Na hapana, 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 hapana. Leo tuko hapa hivi positivity hivi.
Yaani amekuguza amekupatia mpaka sasa.
Unajua huyu anaongea juu ana ulcers.
No, no,
Unasikia Samiri, sasa tunaenda kuuza nyanya na yeye, alafu we unasema tu
hapana, hapana, toke huko.
Ah. No, honestly, wacha nikwambie. Demo wa TikTok, let me tell you this. Kuongelea Kapunye unampea content because Kapunye anaanka content. The only way unapea Kapunye sauti ya kuongea ni ukimuongelelea na unampea excuse ya kuja kukuongelelea. Kapunye is a failed human being. Kama it is an example of a failed human being ni Kapunye. Na hii
Captain, tulikuwa tuna support huyu Rosie, hakuna hata mtu amemwekea kakiru.
Wacha ni explainie demo wa TikTok ndiye elewe, ndiye asichukuange hizi vitu sometimes personal. Mtu kama Kapunye is a failed human being mwenye amefail in life kwa sababu ameishi kwa hii dunia for the last 70 years and she has not done anything na maisha yake. The only thing she has done na maisha yake ni kuja kudanganya watu TikTok wenye ni wajinga kama yeye. She is a know it all. Yeye anachuanga kila kitu. Kama ni mambo na fitina anachua, mambo na uchawi anachua, mambo na kesi za watu anachua, mambo na law anachua, mambo na usherati anachua. Yeye ako kila mahali. She's a know it all. That's the only thing she has achieved in her life. She's miserable, hana bwana, hana watoto wenye wanampenda, ni yeye peke yake na dunia. So the only way she can get
hana meno.
Sasa meno umemwekelea hapo. Hiyo alipoteza.
Captain, Captain,
Wacha nikwambie, wacha nimalize kidogo. So mwa TikTok, mtu kama huyo akikutusi, you take it as a compliment kwa sababu she's just trying to express her frustrations on
Sijapata kitu cha mimi jua. Sioni kama umepin namba bado. Ama umeshapin.
Mi hata siko kwa namba bado. Rosi, nilikuwa na chipu demo wa TikTok. So demo wa TikTok, do not allow the kinds of Kapunye to depress you all, to give you ulcers. Because in their own life, hawana maisha. Maisha yao imewashinda. They were supposed to live before we arrived. Wao wangekuwa maisha yao ingekuwa imeishia. Unajua Kapunye anafaa, ndio maana anasemanga mamangu ni best friend. Angekuwa yeye ni rafiki ya mamangu wako 92 years old, 72 years old, wangekuwa wanaongea mambo ya 1992, 1990, 1971.
Captain to focus. Tume lose focus. Tulikuwa mbele.
I have to explain this. This is very important. So TikTok, demo TikTok, don't be moved with that kind of. Wacha waongee, wakutusi, waku crucify, wafanye chenye wanafanya. At the end of the day, you know who you are, you know what you stand for. Usikuwe moved na watu kama hao. You know. Kwa mimi tumerudi kwa topic sasa. Rosi, ulikuwa unasema?
Ulikuwa
Rosie
Captain,
nikuulize
ametoka.
Ah?
Captain naweza ongea kidogo. Rosie, kuna Rosie, kuna Freshi na kuna demu wa TikTok na kuna watu wanne. Kerry, Freshi, demu wa TikTok na Rosie. Sasa wameingia inbox, nitapea hii kiatu nani niache nani?
Mimi zangu nimeambiwa nitafute mbili na nikatafuta mbili.
Mi sijaingia inbox yako.
Ndio.
We?
Mi nimeambiwa nitafute mbili na nikatafuta mbili.
Kwa hivyo zinafaa kuwa
Si ni Keri ndiye alikuwa amechagua.
viatu zinafaa kukua 5000 pamoja na hiyo ingine ya pili yako zinafaa kuwa 5K.
Mimi sijui mimi sikumbuki mliniambia ngapi na ilikuwa ngapi.
Wote wote ni wako, wote ni wako, wote ni wako captain.
Mimi umeniambia nitafute viatu mbili unibaie, nikatafuta viatu mbili.
Sasa ndio hawa.
Judy, nilikuulizia hapa vizuri. I remember asking you, nikakuulizia how much. Tamia unakumbuka? Hata nikaulizia Judy uko sure? Kwanza aliniambia 1000.
Ona, Captain, iko hivi.
Nilikuambia captain, nilisema 5000. Ni vile simu yangu ilikuwa ina hang, nilikuwa najaribu kuongea inakataa.
Nilituma how much?
Ukasema ona Judy,
Eh?
cheki, uliulizwa umeuza pesa ngapi by then? Tulikuwa umeuza 1000, Captain akakutumia 2K. So hao wengine wamekuja baadaye. Demo wa TikTok ameblessiwa, ametumiwa do M-Pesa. Si tu bless tu watu wengine wenye hawajapata. Sio tu tunajitakia.
Mimi Samia alikuwa ameniambia mapema sana, hata before nikuje ananibaia viatu.
Sasa ametuma ya watu wawili na amekubless bado.
So hao wengine sasa, si mmesikia nyinyi wenyewe. Sasa mtu asikuje inbox aniambie kiatu juu mimi nimetumiwa 2K peke yake.
Eh,
Sasa nitafanya
tu ya watu wawili.
Kwanza Judy nikikuulizia, unaona Judy, hiyo tu nimekutumia 1000 ilikuwa inafaa kuwa yako.
Tu
Cause wewe niliulizia Judy hapa akasema 1K. Tamia anadanganya.
nilisema 5K, nilisema 1K nauza 1K.
kweli, ni kweli.
Aki ni vile maybe hamkuni understand.
Ulikuwa ushauza 1K Judy. Judy ulikuwa ushauza 1K.
Judy ulisema 1K, mimi nikasema cause najua Judy nikasema wacha nimuongezee. Hata nikakuulizia are you sure 1K? Ukasema yeah.
Hata mi leo sijauza Captain, lakini ipo siku Captain, kesho nauza mandazi.
Hey, we mko na shida. Judy,
Sawa, bora wamesikia. Sasa mtu asikuje kwa nini kuniambia ati niko na kiatu yake hivyo tu.
mimi nikasema because I know Judy, wacha nimuongezee 1,000 tu. Sasa tena imekuwa.
Si, hata nimeziandika majina. Si times umeona nikiandika viatu majina?
Eh.
Yes, nilikuwa nimeshaziandika majina. Ni net ilikuwa inasumbua.
Aya, tuko na Wamboi. Wamboi inaitwa Tamima, natoka Githurai na uza Madera.
Captain, umesema utani bless Pampers.
Wacha nimtumie pamba.
Ona, si to press to your Pampers captain.
Wamboi, I said hata unaweza
Wacha nitumie kwa pamba alafu ndio tuanze kuongea moshene.
promote mtu.
Ui, mbona huyu wa Pampers watu wanamruka?
Wacha nimtumie pamba, mimi siwezi ruka mtu wangu. Kama umekuja kwa captain, wacha nione ndio ngapi zimebaki. Wacha hii refresh kwanza tuone tumebaki na ngapi. 07.
69 75 09 88.
Mary Ndabuku.
Eh,
Okay.
Captain, hebu kumbuka boy child. Eh, umebless girl child sana. Boy child.
asante. Asante sana.
Richard niliongea na Mkaya na nani?
Boy child ni mmoja tu alibahatika.
Yes, ni hivyo. Unakipanisha watu tisa, unapandisha point mmoja cause that's how si ni 90% of watu wenye wamemfollow ni wasichana. So ukipandisha 9 is women, unapandisha mfano mmoja. Ni hivyo.
Child, boy child.
Mapocha ndio wamefollow akina Mwiti na akina nani? Eh? Na akina kana Pepa, akina Sheryl Gabriela ndio wame na Kapunya.
Akina Kapunye.
Eh, demu wa TikTok, si ukuwe positive kidogo aki. Ai.
Anyway guys, mimi I think I'm done. I'm done. Nimeanza kulewa na the last thing I want to do is again nianze kuchoma. Nawapenda. Let me go call my wife tuongee kwa simu private. Nawapenda sana. Have a good day. Narudi kesho asubuhi to have fun, but for now
Captain, ujue mimi hujani promote kesho.
kesho tutanunua mandazi.
Majaliwa.
Kesho tutanunua mandazi. Thank you guys. Thank you so much for everything. Naweza taka niwaweka hapa niwapee chai hata tufike watu 3.
Wamboi ndo huyo hapa mgeni Captain. Eh.
It's not worth it. Wamboi, that's actually my girlfriend. Si hata mgeni huku. Baby girl, ni text WhatsApp alafu tuongee. Umesikia baby girl? Wamboi.
George anataka kupanda.
Here, baby boy.
Wambo, Wambo, Wamboi, Wamboi, Wambo.
Eh, niaje Tamima. Eh?
Sasa umesema story ya shisha, si nichukulie mzinga.
Tutarudi. Tutarudi kununua mandazi asubuhi.
Si unasikia tunakuja mandazi asubuhi?
Wambo,
Narudi na yeye.
Wambo, acha mambo ya mandazi.
Na kama asubuhi na yeye. Alafu nawaletea pia Juliet.
Uongo.
Tumeona huyo mwenye amejoin na kam na yeye kesho.
Utaenda kwa anaitwa nani? Anaitwa nani?
Abdul. Ama kwa Menes.
Utaenda kwa Menes na utarudi.
No, hawezi enda kwa manager akiona captain.
Ah, ndaka morning.
Ama kwa Abdul, wewe ukienda kwa Abdul huwezi toka.
Nani amesema sasa?
Sinajua, mimi nakujua wewe na Juliet.
Sindaka.
Kwa Abdul ndio kweli.
Unatujua.
Hawezi enda kwa Abdul nikiwa anaendanga kwa Abdul wakati si yuko.
Captain, tupandishe George anataka kuongea na wewe.
Mm.
You are super moderator.
Mpandisha mara karibu mara 10. Apandi. Mpandisha mara 10.
Eh, unaona Juliet naye anataka host. Hebu pandisha Juliet aseme shida zake. Utataka aje host nikiwa hapa Juliet? Kwani una adabu? Anyway, host anapenda mabibi wengi kama bebe.
Hatui tumetoka mbali na wewe.
Ajui
Mbona hii ipandishi watu? Nimepandisha watu hapa.
because umeweka nini? Umeweka hiyo grid ya nini? Ya watu kadhaa.
No, grid yangu ni ya 8.
Juliet com.
Juliet amepanda. Nani ndiye hajapanda? Ni Emma Chichi ama?
Super moderator George.
Oh, Chochi hajapanda. Hebu nione ni change hiyo grid by the way. Juliet, how you doing my dear?
Hapo mimi Tamima sina nguvu.
Juliet Naki. Naki Rona
I'm good. How are you?
Juliet, mambo. Juliet hajui kuwa ni mute.
ko job. Kana mute kaki unmute kako job.
Tafanya job kwanza cause sahii captain ako chopless, so we need more people working than talking. Fanya kazi baby girl, utakuja kuni host. Sasa mimi nahostiwa na newcomers huku US. Life is difficult guys. Life is difficult. Chochi Kalanja nimeku up sijui mara 10 upandi. Nasema up up up, nimekupandisha sijui mara 10 bana upandi.
Haikuwa inaleta.
Haiko inaleta kabisa. Niambie, how are you doing my brother?
I'm good. Nilikuwa nataka kunini kusema kama ni business tunafanya, mtu akiuza kitu anasema bei juu ya hiyo confusion ati ameuza 1000 na ulikuwa umenunua kiatu moja. So kuna mtu mwingine amepanda hapa akasema amenunuliwa kiatu, mwingine anasema hivyo hivyo juu amesikia pesa imetumwa.
No, I get you, I get you, I get you. I think as we go on, tukiendelea kufanya whatever we are doing, we'll just get better. Thank you for being a super moderator. We tunakupenda aki leo guys. Muniruhusu tu aki mimi leo sitaki vita. Si ati naogopa mtu, but then don't get it twisted. Mimi naweza pigana vita sasa hii nikitaka na ile ni ile mbaya sana. So, but the reason
A captain, positivity, positive vibes, captain.
nataka tu leo niende nipigie simu people that I care about, we have a good time, nilale cause nataka niamka asubuhi nikuje kusupport Tamima na wengine na kinachosoa chapo wenye wanaamkanga asubuhi kupika mandazi na vingine. Ndio maana nataka nilale mapema cause sasa ni 7:37, so nikilala by 9 niamke kitu 7, then by hivi twende tumaliziange hiyo stock tukiendanga. Alafu kesho kuna games. Kesho ndio kuna finals za Champions League, so lazima tuwatch hiyo game ya Inter Milan na PSG. So ndio hivyo, mimi sina shida mingi leo na watu.
Mimi juu umepost umeboost watu wa biashara, mi na leo nitaka breakfast Hapo pengine tutaongea behind the tent.
Okay, George, hebu nipe namba yako ni kutumia breakfast.
Samir,
0721
0721
251 881.
George Karanja.
Yeah,
Okay, nimekutumia pesa ya breakfast, George. Thank you.
thank you.
Samir,
Niambie my dear.
Samir,
Sweet princess.
habari yako? Sijapata chance ya kuongea na wewe na tulianza hii live na wewe baba.
Mama niambie.
So mi nilikuwa naomba support yako.
Aha.
Mimi ni single mother of two boys na nililose job yangu juu niligonjeka ugonjwa wa sukari, so sijakuwa nikienda job but nimekuwa nikisurvive na hapa kule tu, nalipa rent na walipia school fees.
Okay.
So nilikuwa naomba ni support na viatu box moja, from hapo nitajisimamisha hapo pengine na God atakubless.
Viatu box moja ya kuuza ni how much? Baby girl, hiyo itabidi umekuja inbox. Nimefutwa kazi, sina job, hata I've not been working for the last
Yenye tu utanisupport nayo, yenye tu nitaanza business nita appreciate.
Nikienda huku alafu nitakutafutia hiyo 10K ama 5K ama 6K, okay? Siko na namba yangu?
Ah, nitaambia Tamima niitumie.
Hiyo ya 5312155361, hiyo ndio namba yangu. Ni text tu huko alafu useme mimi ni Sweet Princess, useme mchina yako ya ukweli, useme hiyo Sweet Princess wa 10K. Nitajua tu, I will find something for you. Mimi hata nikiwa siko job bado nitaongea na niko na mademu wenye wako na do kama akina Churiet wa Mbui, watanipea do, nitakuletea. Usijali. Hao ni masongo, they are millionaires. Nitakutafutia.
Juliet Zobu Zobu.
They are sobu sobu. Usijali tu.
Juliet Zobu Zobu. Zobu Zobu. Juliet.
Ndio kama Juliet
Captain, usiangushe live kama Juliet hajatuambia kwa kitu. Hata anaweza Juliet anaweza amua hata nibaye bedsheet kwa Emma jamani. Captain.
Juliet
Juliet.
Hebu munikome kisaseni.
kako job wako.
Kwa sana Zobu Zobu.
Samir nakibona
Ndio yapie ngina na kiore.
Bianda.
Gasiore mpaka bona yambari gongomrera magongo turanyorera abana.
Abana ndi gotengo nyorere nkomente.
Bono onye twagokoria egasi mpaka chinsa echi.
Nacha saa 8 bono tari ata chinsa chinyingi.
Korwa egasi rende ndigi onto ikwarure egasi tosoe tumanye koirana iga iga togorera abanto esukari.
Pesa shida te.
Nabo ogontebia bono.
Juliet.
Sasa Tamima.
Poa sana. Juliet, hii ni another part of Captain yenye watu wajui, amekuwa akitu support sisi wakulima wadogo.
Oh, that's nice.
Leo amesupport wanabiashara na mambo kama hii hautaisikia nini nini ati moderator shit. Wanaitwa nani bloggers wakipost watapost tu the negative part, but kuna ile the good part of him ana support.
Tiwa
Unaona kila mtu akipanda hapa ana request.
mabloga tu wananiongojea wakati I'm unconscious kwa sababu no, let me tell you this guys, I'm not even lying. I do all those things that I do most of the time, hizo vitu zenye I'm petty, unapatanga I'm actually not even using my conscious mind. I'm actually using my unconscious mind. So I'm on a free mode. So nikikutuzi, mi hata most of the time naambianga to you did what yesterday. And I'm like, nilifanya nini? Huh? I'm like, na mimi upaya yangu I've never gone back kusikiza eti nilisema nini ama nilifanya nini. So actually whatever I'm being accused of or whatever people say that I did or I did not do, me I have no idea. I've never gone back to look niangalie nilifanya nini. All I know is that the people are not happy.
Captain, no one is perfect.
Ndio maana mimi ninasema kama niliwakosea, kama nyinyi ni dada zangu, mandugu zangu, nawaambia pole, cause mimi haki si mimi hata sina nguvu hata ya kupigana na mtu ama ya kuanza kudhalilisha mtu. It will never benefit me anything. Why would I do something that is not beneficial to me? Already hizi mambo ya hii TikTok, it has costed me Yenye I had already worked for 13 years. Nimefika mahali nimefika, I was making 150,000 easily nikiwa nimekaa kwa nyumba. So I have to start fresh. That's a lesson learned. Wenye wamenichukulia hiyo kazi, wenye wamepiga masimu wakaniripoti, wakasema sijui nimefanya nini. I hope they are happy. I hope watapata hiyo kazi, watapewa hiyo kazi. Because as far as I know, I was the only Kenyan mwenye alikuwa na hiyo kazi. So I hope they are happy with whatever they did. Mimi I'm here and wacha nikuambie, mimi siogopangi mtu and I'm never intimidated with anybody. One thing I know is this. The same way I got where I was is the same way I will get where I wanted to be. So this is just a hiccup. Ni ile tu ni kama ukuwe na kikohozi, unakohoa tu ukiendanga mbele. Mimi sina wasiwasi, sina kinyongo, siwezi hata chukia hata huyo Kapunye ama siwezi chukia mtu yeyote for anything. I have no time for that. Mimi this is time for me to reflect, sit down and think about other things, do other things that I've not done for the long run. Tukiendelea na maisha, maisha ni hivyo, ups and downs is part of life. So sahii kama maisha ni ngumu, ni ngumu. Kikuwa rahisi kesho ni sawa, but the only thing I just sitaki nyinyi mnichue ni I'm sorry that I let you guys down, but ni maisha pia, a lot of frustrations, anger, disappointment, sometimes it changes people, inafanya watu wanakuwa
And we learn through our mistakes, Captain.
Yeah, na watu mtu unajua, if you get really disappointed so many times and people disappoint you and betray you so back to back, sometimes inaweza kuchange maisha, hata unaweza kuwa mnyama mwenye hujui wewe ni mnyama. So but again, that's no excuse for anything. Kama nilifanya makosa, mi naomba nyinyi mnisamee, si Kapunye, si mtu yeyote mwingine. Watu wenye wananipenda ndio naomba msamaha. By the way, don't get it twisted. Mimi siombe msamaha mtu yenye anipendi huku. If you don't like me, you can as well go fuck yourself. I really don't give a fuck about you. Mimi
Captain, we are still sticking to positivity.
nasema tu, nasema I have to make that very clear.
Tuseme.
The only apology I'm making, na hii ikuwe tu ni ukweli na ijulikane, the only apology I'm making is to the people who love me, the people who look up to me, the people who support me, the people who are disappointed kwa sababu maybe I did something nikawa let down. Lakini hao watu wenye wananichukia, hata even if I was to do good, kama Jesus Christ was the perfect human being ever lived, alikuwa anafanya kila kitu the right way, bado walimweka kwa msalaba na wakamsulubisha. Who am I? I'm not going to be an exception. Ndio maana mimi I will focus on the right people. Mimi I will focus on the people who love me, who support me, who we support each other, people who have good intentions, people who have reason, people who have capacity to think for themselves, people are not moved with emotions or appearances or PR. People who think for themselves. And I believe people are in this platform, that's the people that I'm talking to. Hao ndio watu mimi naomba msamaha. Lakini kama wewe ni mtu mwenye unanichukia, uko na chuki zako, uko na umbea, you are easily moved with emotions, huna msimamo, ujielewi, hauna mbele wala nyuma, mimi sikuombi msamaha and I don't need anything to do with you. Period. Siwezi danganya. Now siwezi danganya. Mimi I'm only apologizing to the people who truly believe in me, people I've been with, people that have worked with me. Ndio maana mimi nasemanga hizi vita zingine zinaletwangwa na watu wenye hata hawana haja na maisha yangu. Mimi hata ukimtajia watu wangapi wenye tumekosana na hii platform, you can name them. In fact, mimi sijaikosana na mtu yeyote kwa hii platform. Watu wenye nimekosana na kwa hii platform is people that have either dated, we have been in a romantic relationship with, and most of them, 90% of them, we are in good terms. Tulikosana na nani? Tulikosananga na Hannah the first time, she's my wife right now. Kosana na nani? Na Sabrina, she's my best friend right now. Paris, she's my best friend right now. Huyo mwingine siwezi ongelelea. So ni life, let me tell you. Mimi sijaikosana na mtu mwingine. Nani mwingine nimekosana kwa hii platform? Hakuna. Au wengine wote wanajitafutia maneno. Akina Kapunye, akina Roch, akina Boscan, akina Mwiti, akina Kolo, akina Uweva, akina whatever. They just look trouble. Wananitafutia tu maneno. Mimi sijai wakosea, siwachui, siwatambui, sijai hata wasikiza. In fact, hakuna, none of those motherfuckers have ever taken my time nisikize.
Captain, positive. Wacha mambo ya motherfucker.
Nasema tu kweli, nasema tu kweli. Mimi sijai take time nisikie Mwiti anaongea nini.
I've never taken time to sikia eti Kabunya anaongea nini. Sijai chukua time nisikie sijui Kola anaongea nini. Sijai take time nisikie sijui mwenda wazimu gani anaongea nini. Mimi kama sina time ya kujisikiza, niko na time ya kusikiza mtu mwingine. So those people, they talk, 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 talk. Mimi tu natumiwanga. Maybe once in a while mtu anaweza kuja niambie somebody that maybe mtu kama mimi akichoka niambie ati oh, nilisikia na nini anasema hivi na hivi, nitamsikiza. Because that's somebody that I respect. But mimi eti nichukue time yangu kwenda kusikiza mtu kama mimi peke yangu naongea na sijisikizi, niko na time gani ya kwenda kusikiza mtu mwingine? It's quite unfortunate because maybe the truth is mimi sijaikosea mtu kwa hii platform. All I've done is fight my fights with the people that I've been in relationship with. Tunakosana, tunapigana na wao. Some of it has been true, some of it has been crowd chasing. Sasa watu wengine they yani anyway guys, it is what it is. We live to fight another day. We learn from our mistakes. Lakini wacha nikwambie mimi, Kapunye, I can tell you this straight to your eyes. I do not fear you. I don't care what you have planned for me. Bring it on, baby girl. There is nothing you can do to me. The only person I fear is God. Na wewe Kapunye na wasasi wako na watoto wako na kila mtu, hata mkiungana nyinyi nyote muungane, sijui na mitoto hizi na msekope na sijui whatever they call themselves. Bring it on, baby girl. I do not give a fuck. I don't care. I don't feel sorry for you. You are just an old woman who is very miserable. You failed to achieve your
Captain focus, Captain focus, focus.
Okay, ni sawa, imeishia hapo guys. Wacha tulale. Good night guys. Wambui, Juliet mnipigie simu, Tamima nipigie simu.
Captain
Manu nipigie simu.
Juliet.
Manu nipigie.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.